Soma somo la Luka 23 mstari wa 44 hadi 49. Luka 23 44 hadi 49. Hata ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua lilipungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, akamtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga piga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakisimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Wapendwa wa Mungu, tukiangalia kama hapa anaposema kwamba hapo ilikuwa yapata saa 9, kukawa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Tukiangalia kwa mazingira ya kawaida, tukiwa kama wanadamu humu duniani, naamini kwamba hili lilikuwa ni tukio la kiajabu kabisa au la kitofauti. Maana kuna wakati mwingine tunapokuwa katika hali ya aina fulani katika maisha, maana naamini kwamba kila mmoja katika ulimwengu ana sehemu ambayo anafika na kuna sehemu ambayo anaweza akapita. Kwa hiyo lakini haiwezi kuwa kama hii ya Bwana Yesu, maana ya Bwana Yesu ni tofauti. Yeye anakuja na uhalisia, anatuonyesha kwamba yanayotukia ni kitu gani. Unaona hali tofauti ambayo inakuwa ya giza kwanza, akimaanisha kuna mfalme ambaye anakuja mwenye mamlaka, ambaye ni wa tofauti na sisi hapa, ambaye ni wa tofauti, ambaye anaweza kufanya jambo lolote. Na pia tukiangalia pale alipoingia pale hekaluni, hekalu lilipasuka katikati. Ni mtu gani ambaye anaweza kuingia sehemu pazia likapasuka katikati? Hakuna, hakuna. Lakini hapa tunaambiwa mfalme alipoingia pazia lilipasuka katikati, hakuna ambaye aliweza kuzuia. Tunaona ukuu wake na mamlaka yake ya kimungu jinsi yalivyo ya utisho na ya kutisha. Alipokusema hayo, pia akakata roho. Alikata roho huku akiwa anaamini kwamba alichokifanya ni sahihi, na anajua pia litakaloingia mbele, litakaloendelea ni ushindi katika Yesu Kristo. Atafufuka na atakuja tena kwa mamlaka mengine ambayo yeye anajua kwamba yeye ni mshindi wa washindi, mfalme wa wafalme. Anajua litakalotokea. Tukiangalia tena pale kwenye ule mstari wa 49 anasema wote waliojuana naye na wale wanawake walioambatana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Mimi nataka niwatie moyo Wakristo wenzangu. Kuna wakati mwingine huyu Bwana Yesu yeye ni mfalme, hata wakimtizama kwa namna gani, yeye bado ni mshindi. Hawataweza kufanya jambo lolote katikati ya maisha yake. Watajua kwamba wamemmaliza, kumbe hawajamaliza bado. Ndio wanaendelea kufanya mamlaka ya kimungu yaonekane katikati ya kwake yeye. Na sisi pia Wakristo tunapopita katika changamoto, Majaribu tofauti katika ulimwengu. Usimsahau Yesu Kristo kwamba yeye ameshinda mauti, ameshinda kifo, ana mamlaka. Mtegemee huyu Mungu naye atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaposema Yesu Kristo, hili jina ni jina ambalo linatisha Wakristo wenzangu. Ni kwa sababu tu hatutumii tupasavyo, lakini ukilitumia hakika Mungu wetu atatukuzwa na ataheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana wapendwa.